Pressure, to be honest, because my man can do, he can make me happy in my own way, you get.
Yeah.
So I'm not sure if I've answered all the questions.
Yes, you have.
Maybe for Trevor, the bar of course has been set high.
Okay, thank you.
Yeah.
Kidogo pressure imeingia hapo kwa Trevor.
Bahati ametusumbua sisi kama wanaume hii town. Anafanya makosa kubwa sana.
Anafanya warembo watulii.
Yaani Bahati anaweka pressure inakuwa juu, but we are happy for him because sisi wote tumeona growth yake.
Yeah.
Yes, si eti ametoka from nowhere akafanya hizo vitu zote. Tumeona growth yake na pia anatu inspire sana. Yes.
Bradley, tumesikia akisema story na they have just, you are half na mmekuja mmeshikana kwanza mtatuambia.
Half Goliath. Half Goliath. Ni amenishika.
Mimi kitu nataka tu niambie ni nini
Oh, okay.
Ewe wacha wewe.
kwanza.
Mbona nakushikashika hivyo?
You are aroused.
Tumbili unavaa skirt.
Unavaa sketi leo?
This is cat you guys.
And the cons.
Na pia huku.
Na pia
Hebu tuone za Jackie, labda ni goals.
Yake.
wewe no.
Yes.
Anyway, how are you guys?
We are good kabisa.
Uh-huh. Kiki, sasa uko fiti?
Poa sana. No?
Kari, hauko sawa?
Yeah.
Why?
I have flu.
Oh, so sorry, recover.
Thank you.
Bradley, mambo?
Poa tu kama kawaida.
Uh-huh. Umeland. Unakaa vizuri by the way. Umeshonewa na Polo ama ni nani? Ama ni Trevor?
Trevor.
Trevor ni wewe?
Hii ni mimi nimetoa kiwango kidogo cha hela.
Kitita.
Nikashonesha pale Bright, I don't know, nimesahau, but kuna mahali town niliona.
Okay.
Ya Bright Star. Kitu kama hiyo.
Leo tuko hapa because of the Bahatis. You guys have just landed. And tungependa labda mtuelezee kidogo what you love about the Bahatis and what are you expecting today?
Yes, personally I love Bahati so much because I feel like apart from being an artist, he's also a good business person, a businessman.
Yeah.
Pia I feel like Bahati understands the game more than any other artist in Kenya. Yes. Ya pili ilikuwa?
Hivyo umeshajibu.
Oh.
Kwa Kiki,
Kiki.
Yeah.
you are a lady and you've seen Diana, Bahati gifting Diana, vitu kama hizo.
Mm-hmm.
Ka pressure kameingia kidogo pale ukaambia Trevor, man, you need to do better hapa. Nataka pia mimi nifanye ile kitu.
Ndio mama.
So, how did you take it ama how did you feel ukiangalia hizo surprise zote? Of course you've been following them, unawapenda, that's why you're here, and maybe what you love about them.
I didn't feel any pressure, to be honest, because my man can do, he can make me happy in my own way, you get.
Yeah.
So I'm not sure if I've answered all the questions.
Yes, you have.
Maybe for Trevor, the bar of course has been set high.
Okay, thank you.
Yeah.
Kidogo pressure imeingia hapo kwa Trevor.
Bahati ametusumbua sisi kama wanaume hii town. Anafanya makosa kubwa sana.
Anafanya warembo watulii.
Yaani Bahati anaweka pressure inakuwa juu, but we are happy for him because sisi wote tumeona growth yake.
Yeah.
Yes, si eti ametoka from nowhere akafanya hizo vitu zote. Tumeona growth yake na pia anatu inspire sana. Yes.
Bradley, tumesikia akisema story na pressure imeingia kwa warembo.
Pressure.
Labda mrembo wako kuna vile ka pressure kameingia pale.
Hiyo yangu haina pressure, maybe wa Trevor.
Eh?
Na mbona leo ukaja peke yako labda?
Ndio nieleze.
Leo nimeamua kuja peke yangu. Sasa naona gari tumekuwa nayo ni ndogo. Tujakuja na ile gari kubwa, tumekuja gari ya kubeba watu wanne peke yake. Pia watano maybe next time.
Na leo tumeona pamoja na Trevor, na ukiwa Dubai kulikuwa na zile speculations za uliacha kuwork pamoja na Trevor. You guys are here. At least you can address this, Trevor. This is to you.
Yes.
Yeah, ilisemekana kuwa mliacha kuwork na Goliath, hata ulicomment pale Nairobi Gossip, and tunaona leo mko pamoja, hata amesema ni wewe umemtrace.
Na Goliath. Yeah. Yeah.
Yeah.
I think watu walisema hivyo kwa sababu hawakutuona pamoja sana na Goliath because they used to see us together all the time.
Yeah.
But shida ni kuwa pia mimi niko na kazi zangu za kufanya zinanihitaji somewhere else. I cannot be with him kila time. And to be very honest, Goliath pia ni brand ambayo ina grow. And when you're growing, unahitaji pia mtu mwenye pia ana grow na wewe, so that kama ni kwenda sehemu mnaenda watu uko alongside mtu mwenye pia ana grow.
Yeah.
But when it comes to me, brand yangu a bit, nikitembea na Goliath, sisi wawili ni brands. And of course Goliath ni ukimwona tu kwa mbali unaona ni Goliath.
Yes.
So ni poa niache a grow kiyeye, afu pia mimi ni grow kimimi, aside from sasa mimi kumanage. But vile watu walisema tulikuwa tumeachana kidogo ama tumeacha kuwork pamoja, haikuwa true. Ni vile mimi nilichukua different angle ya kumanage as a brand, as a corporate manager. So mi kazi yangu ni kutembea kwa maofisi, natafuta do, And then kuna Frank ambaye sasa wanafanya na yeye daily things. Terence, Terence, kuja usalimie watu.
Terence.
Tumerudiana. Kuja usalimie watu.
All right, okay. You released a song together and kuna watu walikuwa wanasema Trevor ameingia kwa usanii.
Yeah. Yes.
Labda ni kitu ambayo umeamua kuventure into music and also Kiki, how was it being your video vixen, ulitolewa song, ilikuwa fiti, unaelewa? Pia utatupatia maoni yako.
Oh, when you said tumetoa song,
Yeah. Sorry.
oh, ile ambayo tulikuwa hiyo ya Masauti, it was a special dedication to Kiki because I'm a fan of Masauti, napenda kazi yake na pia kuna mwingine anaitwa Brandon and walikuwa wamekaa kunitembelea and they said, "By the way, you guys look good together, si tufanye song?"
Yeah, Yes.
Tukawambia maybe wao waimbe, sisi tutakuwa like the main acts.
Yes.
But pia on the side we have a new song with Kiki yenye ameimba.
Ah.
By the way, Kiki ni msanii mnoma.
Ah.
Yes, ni fire song, ni kali sana. It's a wedding song.
Uh-huh.
Tunaitoa very, very soon and kwa hiyo ngoma nimeimba ndio, but kidogo tu cause nimeacha Kiki akaimba part kubwa cause yeye ndo msanii. She has a very beautiful nini voice.
Voice.
Yes.
Oh wow. So what should you expect, Kiki? Ni fire fire.
Yeah, fire, fire.
Now, mentioning a wedding song.
Yeah.
Hivi, is it a sign?
Is it?
Is it a sign?
Harusi
Harusi yaja vipi?
Harusi kwanza kidogo natafuta hela ya kulipa hiyo.
ipo haipo? Mahari.
Mahari.
Alafu sasa tutapanga mambo ya harusi.
Aha.
Yes, but hii lazima itaisha kwa harusi.
Aha.
Yes.
Hii lazima.
When you gift
Hii lazima.
Aha.
Okay. Sawa, when you gifted Kiki, kuna watu walifeel ile nini ilikuwa edited and message hiyo ya M-Pesa Valentine gift.
Ndio. Yeah.
Kuna watu walifeel hapa Trevor ametucheza kidogo. And you know tuko nawe hapa, ni vizuri by the to hear from the horses.
Yeah.
You're the one who posted, wewe ndio ulimgift. Kiki ako hapa pia. Anatuambia kwanza tuanze tu na Kiki. Ulitumiwa hiyo 100K?
Yes, I even posted on my end because people are like, ah, you sure?
Uh-huh.
Nini, nini, nini. But then, yeah, the only thing I can advise people is try kutuma pesa mingi mingi so that you also understand the money language.
How it is.
Yeah.
Yeah, the M-Pesa language.
Yeah.
Yes.
So people are saying eti sijui ukiongeza na ya transaction nini, but kuna mahali niliona actually inasema ya transaction it does not matter.
Yeah.
I don't know, something like that. Kuna wale wanaelewa, kuna wale wanajua ni ukweli, but ilikuwa kweli. Yeah.
Okay. So nani zinasema Tumbili ndo manager wenu sasa hivi?
Eh.
Hapana, hapana.
Na ndo huyu Tumbili huyu
Ai, za ndani wapi?
Eh.
Hapana.
hapa Tumbili.
Mimi ai, hapana.
Una manage kina Trevor?
Ai, hapana.
Tumbili mwenye alishinda na Kasipuli jameni.
Mimi ai, hapana. Ai, hapana.
Kwa nini?
Hapo kuna za ndani lakini hiyo ya kumanage akina Trevor hapana.
Mbona unakataa mbio mbio?
Mimi nawasaidiaga tu microphone
Reason.
Ehe.
ndio unasikia
Tulinunua zingine actually, hatutaki
Tulinunua zetu.
before wanunue, mimi ndio nilikuwa nawasaidia kwa sababu mimi nilikuwa na control time wana shoot.
zako. Ulikuwa unatutesa. Ulikuwa unatutesa.
Nikisema leo wa shoot cause wapelekei microphone na wa shoot.
Yeah, hapa kuna joto.
Kwa sababu pia mimi ni mtu busy. Hapo pia walikuwa wanataka kututumia vibaya ati nawapelekea microphone alafu wanafanya content tena na sisi na kina nani
Huyu Tumbili.
The Prince, Kenyan Prince.
na demu wangu, alafu wanapika chips tukiona za content, alafu wanatuambia pia si tujipikie zetu.
Si ndio?
So kuna siku akanipigia siku ingine nimpelekee mic nikakataa.
Tumbili wewe si mgeni kwangu.
Nikamwambia sasa itabidi ununue zako na kongole, kongole.
Na nilibuy. Nilibuy. Huyu Tumbili nilikuwa namuomba mic. Jackie ako nazo. Jackie ako nazo.
By the way, hizo mic zangu zimezunguka sana. Sometimes Eric ako nazo, sometimes huyu ako nazo.
But zimesaidia sana.
Naona big up sana manze. It's a milestone to your channel.
Yeah. Yeah. By the way, one thing, Tumbili amenisupport sana kwa hiyo, ametusupport sana kwa hiyo channel yetu. Our most viewed video ya 25 types of kisses ni Tumbili ndiye alishoot. Aliumia sana hapo behind the scene.
Na nilishoot saa 7.
Saa 7 usiku.
Kwa hiyo sasa naingia kwa nyumba saa 9, Jackie anauliza umetoka wapi?
Saa 7 usiku.
Wewe unaishi kwa gari ni uongo.
Rudia kitu.
Wewe tulia wewe.
Rudia.
Tumbili anaishi kwa gari uongo.
Sasa kudanganya watu.
Kwa nyumba saa ngapi? Saa 7 gani wewe?
Ni sawa, ni sawa.
Goliath, after Dubai, you are looking forward to visit which country next?
Budai, Budai.
Baadaye.
USA.
Huh? USA.
USA.
Yeah.
How about basketball? I heard you said that you want to do professional basketball after this. Is it something you've wished all your life to do?
Sasa hiyo hatuwezi sema saa hii na haijapangwa, unaona? Kila kitu iko na mipango, unaona? Hiyo siku itafika tutasema, unaona? Kila kitu na mpango wake.
Kwa ile deal yenye Tumbili alikuuliza ulilipwa 5 million. So far so good, umebaki na how much?
Hiyo ni privacy.
Bradley, unajua wewe si rahisi upatikane everywhere, but leo umekuja hapa because of the Bahatis. Labda what do you love about them?
Najua hiyo kitu ya kwanza, jana tulikuwa mtaa. Trevor akatupigia simu akatuuliza, "Hey, uko wapi? Kuja uchukue gift yako ya bata hapa." Kamuuliza Trevor, na nimeona umenua umepima suti ya wapi? Akaniambia ni ya Bahati. Naingia show ya Bahati, nikamwambia ni sawa. Tuorganize pia tuende huko.
So umekuwa ukiwafuatilia. Hakuna kitu unapenda about them?
Hiyo maybe next time.
Hey, sawa sawa.